Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa kashasema, mimi naomba niseme machache. Mmekula kiapo cha kwenda kutenda majukumu kama wenyeviti wa serikali za mitaa. Hamjala kiapo cha kwenda kuwa miungu watu. Hamjala kiapo cha kwenda kuwa wabaguzi. Hamjala kiapo cha kwenda kuwa watu wa kupendelea baadhi na kuonea wengine. Lakini hamjala kiapo cha kwenda kutumia ofisi zenu kwa manufaa na maslahi binafsi. Kiapo mlichokula ni kiapo kinachobeba wajibu, ni kiapo kinachowaongoza kwenda sasa kutimiza majukumu ya wenyekiti wa serikali ya mtaa, ambayo kazi husika sio kazi ya kudumu. Sheria iko wazi. Ili uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mjumbe, lazima uwe na kazi halali inayokupa kipato, si ndio? Na kwa hiyo nyinyi wote hapa tunajua kwamba mna kazi halali zinazowapa kipato cha kuendeshea maisha, na uongozi ni dhamana ya ziada kwenye kazi hizo ambayo inakwenda kukufanya uwatumikie wenzako, kuwapeleka kule ambako mmekusudia. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa sitegemei kuona kundi hili leo linabadilika kuwa madalali wa viwanja na maeneo ya watu. Wilaya ya Kinondoni ina tatizo sugu la migogoro ya ardhi, na tunapokuwa na tatizo sugu la migogoro ya ardhi, maana yake tumekosa wenye viti wa kutusaidia kwenye maeneo yao kudhibiti na kuhakikisha migogoro hiyo haitokei. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya uonevu na utapeli wa mali zikiwemo nyumba za watu wanyonge. Nyinyi wote ni mashahidi kwenye maeneo mnayoishi. Kuna wananchi wanatapeliwa na watu wajanja nyumba zao, na kwa ujanja huo huo wanatumia ujanja ujanja kuwaondosha kwenye nyumba hizo ili wajimilikishe. Kuanzia sasa nitasikitika sana, hasa nikitambua kwamba katika zoezi ambalo na mimi mwenyewe nimelishuhudia na kujiridhisha kwamba vyama vya siasa vilikuwa makini na macho kweli kweli kupitisha wagombea, ni moja wapo zoezi hili la kuwapata wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake katika wilaya ya Kinondoni. Amesema hapa mkurugenzi, na mimi nisisitize kwamba umakini uliofanywa, na kwa bahati nzuri, nilitaka kusema kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri ninaozungumza nao naamini wote naona nywele zenu, vichwa vyenu, naona wote mnafanana, kwa maana ya kwamba mnatokana na mwelekeo mmoja. Nitasikitika sana siku moja kuwa sehemu ya kiongozi nitayekuwa namchukulia hatua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu, sheria, kanuni na miongozo halali iliyowekwa na serikali yetu kwa ajili ya kutuongoza kutimiza wajibu wetu. Niwaombe sana na nirudie sana, sisi twende tukawe chachu ya utatuzi wa changamoto za wananchi na tusiende kuwa chanzo cha changamoto kwa wananchi. Mkiondoka leo, jua mna dhamana, na sisi hatufanyi mchezo hata kidogo. Dhamana mliopewa sio kwenda kupambania. Nakumbuka miezi michache kama mitano sita hapa tulikuwa tuna haha kuhangaika na wenye viti. Tulikuwa tuna haha kuhangaika na wenye viti kwa sababu wenye viti wanagomea utaratibu uliowekwa na sheria wa uzoaji wa taka. Sitegemei kuliona hilo likirudia kwenu wala likijitokeza. Mtategemea tukishauriana kwa busara, kwa hekima, kwa utaratibu, ili tuyapate matokeo tunayoyatarajia. Wakati wa kiapo chenu hapa kuna mstari mmesema, mimi na hapa kuwa mwenyekiti au mjumbe wa serikali ya mtaa, Maana yake mama hapa ni manispaa, na wewe unatimiza majukumu yako ndani ya nini? Na nani mkubwa kati ya manispaa na wewe? Sasa manispaa inakupa mwongozo, inakupa utaratibu, wewe unaweka wa kwako, wewe unakiuka sheria. Ukiuka sheria maana yake ustahili kuendelea kuwa kiongozi. Maana yake utakuwa umeshindwa kuisaidia serikali, na kwa sababu wewe ndio mtu wa msingi pale chini, hatuwezi kuendelea kukaa na wewe, tutatafuta mtu anayestahili kuendelea kuisaidia serikali kuendesha masuala ya maendeleo na kuleta masuala ya maendeleo kwa wananchi. Sasa hivi wilaya ya Kinondoni tuna maeneo mengi ambayo tunarasimisha. Maeneo mengi yana changamoto, na wiki iliyopita nilikutana na kamati zile za mitaa husika pamoja na wakandarasi. Agizo langu kwenu, kazi ya kwanza mnayotakiwa kwenda kuhangaika nayo sio kwenda kuvaa suti nyekundu na tai nzuri nzuri kama rafiki yangu Msukuma mmoja hapo nyuma, ni kwenda kukaa na zile kamati, kujua kilichofanyika mpaka sasa, kujua kinachotakiwa na wananchi na kusimamia kuhakikisha hicho kinatafutwa. Kuna fedha zinachangwa na zinatumika hovyo kwenye akaunti. Lazima muhakikishe mnasimamia ili wananchi wawe sehemu ya maamuzi ya kutolewa kwa fedha zao kwa ajili ya zoezi la upimaji. Lakini tuna changamoto ya watu kujenga holela. Mamlaka iliyopewa dhamana ya kutoa vibali vya ujenzi ni mamlaka moja inaitwa Manispaa ya Kinondoni. Sasa hivi ofisi ya mtendaji wa mtaa na mwenyekiti na wajumbe unaona wanatoa vibali, unaona kata wanatoa vibali. Mamlaka hayo hayapo. Ni lazima mfuate taratibu na sheria. Kufanya kinyume na hapo, si tutachukua hatua, kwa sababu utakuwa unaingilia kazi isiyo ya kwako. Lakini kazi yako ni kusimamia, kuhakikisha kila anayejenga kwenye eneo lako anajenga kwa mujibu wa sheria, na kwa hiyo kujiridhisha kama ana vibali vinavyomruhusu kufanya nini? Jenga. Tuna tatizo la taka kwenye wilaya yetu. Nyinyi ndio wenye viti na ndio mko na wananchi. Wananchi wamewapa dhamana nyinyi muwaongoze kwa kipindi cha miaka 5. Sitegemei, narudia, sitegemei kuona tatizo hili likiendelea kuwa sugu. Tushauriane, tujadiliane, lakini tufuate taratibu kuhakikisha taka haziwepo kwenye maeneo yetu. Tumeelewana? Ili wananchi waondoshwe na malalamiko. Tuna mazingira ambayo tunatakiwa kuyasimamia. Kuna masuala ya elimu, tuna masuala ya afya, tuna swala la miundombinu. Unaona barabara inajengwa, mkandarasi amefika, wewe unaangalia. Kazi yako ni kusimamia zile fedha pale za serikali zitumike kwa mujibu wa sheria na taratibu, kujua fedha ni kiasi gani zinaletwa kwenye barabara husika, zinajengwa kwa mkataba ni wa muda gani, na mkandarasi pia ni nani. Sio mkandarasi akija akicheka na wewe akakupatia na soda basi unasahau hata kuuliza mengine. Wajibu wako unaenda mbele zaidi ya hapo. Mradi wowote ukiharibika kwenye mtaa wako, wewe ndio mtu wa kwanza kuwajibika kabla ya mtu yeyote, kwa sababu tunategemea wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mtaa, si ndio? Sasa wewe unategemea mkuu wa wilaya atajua wapi kama mwenyekiti wake wa mtaa ambaye ndio mwenyekiti mwenza, lakini anayesimamia usalama kwenye wilaya, kwenye mtaa hatengenezi mazingira ya kumfanya bosi wake ajue kinachoendelea chini. Lakini mkurugenzi hutengenezi mazingira ya kujua kinachoendelea, hutengenezi mazingira ya yeye kujua kinachoendelea kwenye mtaa wake. Wewe uko bize kusubiria mihuri, kusubiria zile barua za kwenda kujitambulisha benki na mambo mengine kama hayo. Hayo ni mambo ya hovyo, amesema mkurugenzi, na mimi siyarudii kwa kina, sitegemei kuyasikia kwenu. Mwisho, umejijenga katabia na unafika mwenyekiti unaanza kumuona mtendaji kama adui anapokuambia taratibu na sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa kwenye kutimiza majukumu yenu wawili. Na wengine hata mnaanza kutengeneza mazingira ya kurobi, kufanya fitina na vurugu ili mtendaji ahamishwe. Nendeni mkajue mtendaji amewekwa pale kusaidia wewe na kushirikiana na wewe kutimiza majukumu yenu. Ukienda ukaanza kuhangaika kuleta chokochoko, hataondoka.
Na sisi tunajua na tuna vigezo na mkurugenzi yuko makini kweli, nikupongeze kwa hilo, kuhakikisha hamtoi mtu kwa uonevu. Hatuwezi kuwaweka maafisa watusaidie kwenye ngazi zenu. Nyinyi mkifika kule ni chokochoko, kila siku chokochoko. Kaeni nao. Kwa wale wa ovyo hata sisi tunawafuatilia, tutachukua hatua kwao. Lakini kwa wale ambao wanatimiza wajibu wao, hawajakupendezesha kwenye kutimiza, jitahidi kuacha masuala binafsi, chukua masuala ya msingi yanayowakutanisha. Pale mnakutanishwa na nini? Kazi. Timizeni wajibu wenu. Mwisho kabisa, wilaya yetu ina mito kadhaa. Ukianzia hapa tuna mto Ng'ombe, kuna mto Kiboko, kuna mto Mbezi, kuna mto Nyakasangwe, kuna mto nini mpaka mwisho, mpaka mto Mpiji. Wenye viti ni aibu kweli, unamkuta mwenyekiti ni sehemu ya watu wanaokusanya fedha chafu na haramu za uchimbaji na uharibifu wa mito kwa ajili ya usombaji wa mchanga. Niwaambie, wapo wenye viti wenzenu. Nilikuwa naongea hapa na mwenyekiti wa chama ngazi ya wilaya, mwenyekiti wetu, akaniambia kuna wenye viti walikuwepo miaka 5 iliyopita wamewakata kwenye vikao vya maamuzi kwa sababu walikuwa wanachimba mchanga kwenye mito. Ni aibu. Au unamweka mtu anasubiria lori liende kule kuharibu mazingira ili wewe upate shilingi 20,000. Tukikukamata hatutakuwa na msalia mtume. Na mwenyekiti, mimi nikuombe sana, wewe ni mzee wangu, mimi nakufahamu vema, utusamee tutapokuwa tunashughulika na watu wa namna hiyo. Hatuwezi kukaa na watu wa hovyo, hatuwezi, nasisitiza, hatuwezi. Ni lazima kila mmoja ajue ana wajibu, na wajibu huu, na mimi nina furaha sana sababu najua hapa hamna mtu atakayesema mimi nilijitafutia uwenyekiti. Hakuna. Yupo nani hapa amejitafutia? Aseme mmoja. Eti mzee wa Boko, hebu simama wakuone. Umejitafutia? Melody, umejitafutia? Si unaona umri wa huyu na yule? Mama Muya, umejitafutia? Mwakiposa, umejitafutia? Mashauri, umejitafutia? Nani amejitafutia hapa uwenyekiti? Tumeelewana? Aliyewatafutia atashughulika na ninyi pale mtapokiuka taratibu. Na uwenyekiti wenu ni dhamana mliopewa na chama kilichowapitisha, kiwe CCM, kiwe chama kingine kama yupo. Aliyekupitisha kupata dhamana ya kwenda kupeperusha bendera yake ndio mwenye uwenyekiti. Na sisi dhamana yetu ni kushtaki kwake au kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Tuna mambo hayo mawili. Mwisho niwapongeze tena, niwatakie kila la heri. Kazi ya wilaya hii ni ndogo sana, wala haina ugumu ukisimamia sheria, taratibu. Migogoro tupo pamoja, kushirikiana pamoja kuitatua. Msikae mkaona watu wanafanya mambo ya hovyo mkakaa nayo. Sisi tuna dhamana ya kuhangaika na hizo changamoto kwa kushirikiana kwa pamoja. Mwisho niwatakie kazi njema, Mwenyezi Mungu awatangulie, mtimize wajibu huo wa msingi sana wa kuisaidia nchi yetu na rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli, kutimiza safari ya miaka hii 5 tuliyokabidhiwa ikiwa salama, na huku tukifanya mambo kwa spidi hii tunayoendelea nayo. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.